Baba akamwambia unamficha wakati nimemuona anaingia humu. Sasa leo ni mwisho wake. Mi nasikia. Akamwambia yule dada, fungua humu ndani mwako nikague. Yule dada akamwambia mwanaume haruhusiwi kuingia humu kwenye chumba changu. Baba akapiga mlango teke. Nikakutana na baba pale. Baba alikuwa na hasira kali, alikuwa ameshika panga. Wakiwa na mama, alikuwa ananifuatilia na alikuwa ameuliza niko wapi. Nadhani walikuwa wananifuatilia. Nilikuwa naokota paka maganda ya mapera mashuleni pale ndo nakula mamiwa yale ya mishoni hivyo, kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kwenda. Yani karibu pale eneo linalotuzunguka watu wengi walikuwa wananiogopa kutokana na ule ukali ambao baba alikuwa nao. Baba akawa ameniambia kuanzia leo mimi sio baba yako tena, tafuta baba mwingine na ndugu zako wengine. Basi nikaa nimemuomba mama, nikamwambia naomba uongee na baba kwa sababu saizi ni usiku. Baba alitaka niondoke usiku ule ule na ilikuwa ni hatari kutokana na umri wangu mdogo na mazingira ya usiku. Nikaomba kwamba naomba nipumzike walau kupambazuke kidogo, ikifika hata saa 11. Nikamwambia baba, mimi siko tayari kuacha wokovu. Na nilimjibu vile kutokana na ile sauti ya Mungu ambayo nilisikia ndani yangu. Nilikuwa naamini kwa wakati ule kwamba Mungu ni mkuu sana kuliko baba yangu, na nilikuwa najua kabisa hapa baba anatumiwa tu, adui anamtumia baba kwa sababu ni mzazi ili niteteleke. Nasema hivyo kwa sababu kuna siku babangu alikuwa ananichapa. Alivyokuwa ananichapa, ghafla nikajiona mimi niko pembeni, baba anachapa kitu kingine. Afu baba nikaa namuhurumia, alikuwa anatumia nguvu kunichapa, lakini mimi nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Mwisho aliamua kuniacha, na kwa kweli kwa siku ile sikuvimba mahali popote. Babangu alifanya kitu ambacho hakuwahi fanya. Alipiga magoti, akaanza kutambaa huku analia na kunitamkia maneno ya laana kwamba kama mimi ndo nilikuzaa na mimi ndo babako, mimi natembelea magoti leo, lakini wewe utakuja kutambalia tumbo, kuja kupapasa kwenye kaburi langu. Maana utakuwa kwenye mazingira magumu na wakati huo mimi sitakuwepo. Baada ya baba kuongea vile akiwa analia na wale ndugu zangu wengine, kwa kweli walilia kibinadamu. Kilikuwa ni kitu kigumu sana. Huwa sipendi kabisa kukumbuka, ni mambo magumu ambayo nilikutana nayo. Lakini sasa sikuwa na namna. Mungu ameshaniambia nikimkana mbele za watu na yeye atanikataa. Kile kikao chao wakaja wakanizunguka, yani mimi nikawa katikati, wenyewe wakanizunguka. Yani kwanza tu nilivyokuwa napumua yale mapigo ya moyo, yani hata mtu akiwa nje anaweza sikia ile hofu ya kupigwa na vile wapo wengi, yani nilikuwa najua kabisa hawa watu wamedhamiria kunifanyia kitu kibaya. Lakini cha ajabu kabisa, Mungu aliwapiga upofu wale watu, hawakuniona kabisa. Yani hata mimi tu nilibaki na shangaa. Yani unajua wanaongea vile mtu anaweza kajisogeza kidogo ananigusa kabisa hivi. Lakini nashangaa baba anasema yani ana bahati huyu mtoto. Yani leo ningemmaliza. Kwanza kabisa kipekee sana namshukuru Mungu aliyenipa neema kwa kweli ya kuwepo hapa. Ni heshima kubwa sana kwangu na mbele za Mungu. Mimi nimeokoka mwaka 2001 mwezi wa 10 tarehe 22 nikiwa darasa la 3, nikiwa na umri wa miaka 12. Kuokoka kule kuna namna ambayo ilitokea mpaka nikaokoka.
Nakumbuka nilikuwa na mdogo wangu wa mwisho kwetu, nikiwa na maana wa sita, maana kwetu tumezaliwa watoto sita na mimi ni mtoto wa tatu katika familia hiyo. Yule mdogo wangu alikuwa na changamoto za kiafya. Sasa watumishi wazuri hawa wa Mungu walitokea Dar es Salaam, kanisa la TAG Ubungo. Bwana Yesu aliwatumia sana kuja kutufikia na sisi mkoa wa Rukwa, ambao kwa kweli ni eneo ambalo lilikuwa limerukwa sana, lakini Bwana aliwatumia wakafika mpaka kule kwetu. Walipokuja walikuwa na ubili, kulikuwa na nguvu ya Mungu kubwa, kwa sababu mdogo wetu mama alikuwa amehangaika naye sana hospitali, mpaka kwa waganga wa kienyeji, afya yake ikawa bado haiko vizuri. Mimi niliamua kumwogesha yule mtoto na kumbeba kwenda naye mpaka kwenye viwanja vile vya mkutano, na malengo yangu yalikuwa ni akaombewe, na nilikuwa naamini kabisa wale watu wakimwombea atapona, kutokana na vile ambavyo nilikuwa naona nguvu ya Mungu inatembea. Licha ya kwamba nilikuwa mdogo sana, lakini kulikuwa kitu cha tofauti nilikuwa nakiona kwenye umri ule, kwenye ule mkutano. Baada ya kufika pale, kitu cha ajabu, baada ya mahubiri kuisha, nakumbuka alikuwa anahubiri Mchungaji Benjamin Kisungwe hiyo siku. Baada ya mahubiri kuisha, walitangaza kwamba wanaotaka kuokoka wapite, watu walipita, lakini walipoita wale watu wanaotaka kuombewa kwa ajili ya matatizo mbalimbali, na mimi nilipita na yule mtoto nikiwa nimembeba mgongoni. Ajabu kubwa, nilipofika pale nilikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu kipekee kabisa, kwa sababu ilikuwa ni tukio la kushangaza. Mimi nilikuwa darasa la tatu kipindi hicho, hata kusoma vizuri sana nilikuwa sijui, lakini nilijazwa Roho Mtakatifu. Baada ya nguvu kubwa kunishukia, nilianza kunena kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tangu siku hiyo nikaa nimempokea Yesu siku hiyo hiyo kwa njia ya kujazwa Roho Mtakatifu, na mpaka sasa ninaendelea. Kwa kweli ile siku tu nilipojazwa Roho Mtakatifu na kupokea Yesu sasa kwa maana ya kuokoka, yani iliibuka vita kubwa sana ambayo kwa kweli bila msaada wa Mungu sidhani kama leo tungezungumza hapa. Kiliingia kitu cha tofauti kwenye familia yetu, ni kama mshtuko fulani ulitokea, sio familia tu, ukoo mzima kwa ujumla. Kwetu kulikuwa watu hawajaanza kuokoka kwenye ukoo wetu. Nafikiri nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuokoka. Kwa hiyo baada ya pale, changamoto ya kwanza iliyotokea, nilifukuzwa nyumbani nikiwa kwenye umri ule ule mdogo. Kwa hiyo nilifukuzwa nyumbani, niliishi maisha ya shida tangu pale, nikawa natangatanga huku na huku. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikazurula huko kwa watu, baadaye nikaomba tena msamaha kwa baba, nikarudi nyumbani, lakini mambo yaliendelea kuwa hivyo. Changamoto ya kwanza nilokutana nayo ni kukosa malezi na upendo wa wazazi. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto pendwa wa babangu. Babangu alikuwa karibu sana na mimi, alikuwa ananipenda, lakini baada ya kuokoka tu iliingia chuki ambayo ilinitenga na upendo ule wa wazazi wangu, yani baba na mama. Kwa hiyo changamoto kubwa niliyokutana nayo ya kwanza ni kuukosa ule upendo halisi wa mtoto kwa wazazi wake. Nadhani waliowahi pitia kitu cha namna hiyo wananielewa ninachokizungumza. Changamoto nyingine niliyoipata ni kwa habari ya shule.
Mimi nilikuwa darasa la 3, afu ni mdogo, siwezi kujitafutia chochote. Kwa hiyo yale mahitaji ya shule na namna ya kusoma nilikutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo nilikaa bila kwenda shule. Nilikuwa naweza nikaenda shule labda ndani ya muhula ule wa kwanza, yani nusu muhula, mwezi wa kwanza hadi wa sita, unakuta nimeenda shule labda miezi miwili tu basi, kutokana na changamoto za kukosa mahitaji, lakini na heka heka zile za kukimbia kimbia huku na kule bila kukosa utulivu wa nyumbani. Kwa kweli Mungu amenifanyia mambo makubwa sana mengi. Kwanza kabisa naweza kusema utetezi mkubwa ambao nilipata wa Mungu, kwanza Mungu alinipa ujasiri. Nadhani hiyo ni baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani anatuwekea ujasiri pia wa kuweza kujisimamia sasa ukiwa unaongozwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilivyopata changamoto ya kukosa mahitaji shule, nakumbuka siku moja, kwa sababu mimi nilikuwa napenda shule. Siku moja nilikuwa naenda shule, sitasahau, nilikuwa nimevaa kanda mbili, upande mmoja ya rangi nyingine, upande mwingine rangi nyingine. Lakini wakati naenda shule nilikutana na mtu ambaye kwa kweli mpaka leo sijawahi kumuona tena, ila ule muujiza nilopata na ukumbuka vizuri. Yule mtu alinipatia vifaa vya shule bila kumueleza kwamba mimi nahitaji nini. Alinipatia vifaa vya shule, yani nguo za shule, daftari na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vilinisaidia kuendelea na shule kwa wakati huo. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho Mungu amenisaidia, nilivyokuwa darasa la 4, nakumbuka sikusoma shule karibia miezi 4 au 6 hivi. Lakini cha ajabu nilipokuja kufanya mtihani nilifanya vizuri sana, nikawa kwenye 10 bora, kitu ambacho niliona kabisa ule ni muujiza mkubwa ambao Mungu amenifanyia. Zile vurugu vurugu za hapa na pale, kuna tukio la kwanza kabisa nakumbuka baba aliponifukuza nyumbani, nilienda kufanya kazi za ndani mahali fulani hivi kwa mtu fulani hivi. Nilivyoenda pale, kumbe yule mtu na yeye akawa amefikiria kuniweka sio kwenye vitu vyake. Maana ninachokumbuka kilichotokea kwenye ile nyumba, yule baba alikuwa kazini kwake, akampigia mke wake simu, akamwambia mwambie Christina asilale. Ilikuwa ni ajabu kwa sababu tulikuwa tukipika mapema tunawahi kulala pia. Alivyosema vile nikashtuka kidogo. Akati nimekaa sebleni nikashangaa yule baba ameingia mule ndani na mama mmoja hivi. Yule mama alikuwa amevaa mavazi kama mganga wa kienyeji hivi. Basi nilivyoona vile nilisikia ndani yangu kama naambiwa toka nje. Nilivyotoka nje niliwakuta watu fulani pale nje, walikuwa tayari wamewekaweka vitu pale, madawa madawa, na walikuwa wanakuja kunifanyia mimi. Kwa baada ya kutoka pale nilikimbia moja kwa moja, ilikuwa ni saa 5 usiku. Maeneo yale yalikuwa sio mbali na kanisani, kwa nilikimbia mpaka kanisani. Nilipofika pale nikawakuta watu walikuwa na maombi, nikawaeleza kilichotokea, nikawaambia siwezi kulala hapa, turudi kule nyumbani, yule baba anaweza asielewe kwamba mimi niko wapi. Tulivyorudi na wale watu pale, yule baba alikataa kabisa kukubali mimi nitoke pale, akiwa anadai kwamba bado ana shida na mimi na nimekwamisha vitu vyake. Kwa hiyo kwa mazingira hayo Mungu alinisaidia, lakini usiku ule ule nilitoka kwa neema ya Bwana nikawa salama.
Tukio lingine la pili, usiku mmoja baba alikuwa ananikimbiza. Alikuwa ni mtu wa kunichapa chapa sana nilivyookoka hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananikimbiza usiku huo. Nilikuwa nimezulula zulula sana, nimeteseka, nimechoka, nikaamua kurudi nyumbani kuomba msamaha. Kwa sababu babangu alikuwa hivi, alikuwa akitokea mtu ambaye yuko tayari kunihudumia mimi, kunilea. Akinipokea tu nyumbani kwake, baba alikuwa anaenda na polisi anamkamata. Kwa hiyo ikafika mahali watu wakanichoka, watu wakawa wakiniona wananiogopa. Kwa sura ile nikakosa mwelekeo, ikabidi nirudi nyumbani. Sasa siku hiyo nimerudi, baba alikuwa kazini. Jioni alivyorudi akaa anatishia tena kunichapa, nikakimbia. Ilikuwa ni usiku. Wakawa wananikimbiza kwa nyuma. Walikuwa wamekaribia kabisa kunikamata, lakini ghafla nikashangaa nimedumbukia ndani ya shimo refu, tena lilikuwa na maji. Lile shimo nadhani walikuwa wamechimba kwa ajili ya choo. Kwa hiyo nilivyodumbukia kule ndani ya yale maji, babangu hakujua nimeenda wapi, waliruka tu pale wenyewe wakakimbia wakaondoka. Baada ya pale niko ndani ya shimo na ninakoona kule nilikotokea ni mbali. Kule juu, yani siwezi kutoka pale kwenye lile shimo. Lakini ajabu, usisahau nimesema nilikuwa bado ni mdogo, lakini ajabu ilikuwa ni usiku kama wa saa 5, saa 6 kasoro hivi. Lakini ajabu nilishangaa nimetoka pale, nilisaidiwa na mtu ambaye sikumuona na simfahamu, yani nilishangaa tu mtu amenivuta, mkono wa mtu umenishika hivi, nimetoka pale. Nilivyochungulia pale, lile shimo ni refu mno. Nikaona kwa kweli nisingeweza kutoka mwenyewe, lakini yule mtu sikumuona, hakunisemesha chochote.
Haya.
Nilitamani nimwambie asante, lakini sikumuona.
Haya.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amevifanya, na niseme tu Mungu yupo na anafanya kazi kabisa na wanadamu ambao amewaumba na kuwaokoa kwa neema yake mwenyewe.
Kidogo.
Tukio lingine lililonishangaza ambalo Mungu alinifanyia kipekee kabisa tena. Siku hiyo babangu kwanza aliita kikao cha familia tena nyumbani. Pale nyumbani kulikuwa ndugu zangu wengine walikuwa wametoka kijijini. Akawa amewaambia kwamba anataka nizungumze mbele yao kwamba ninaacha wokovu au ninaendelea nao ili achukue hatua anazotaka kuchukua juu yangu. Basi wakati nimekaa pale na tafakari, maana hasira ya baba ilikuwa kubwa, na unafahamu kukataliwa sio kitu chepesi, hasa kwenye umri mdogo sio kitu chepesi. Nikiwa nafikiria nijibu nini, nikaa nimemwambia baba, baba, mimi nakupenda sana na kuheshimu wewe ni baba yangu, lakini mimi sitakuwa tayari kumwacha huyu Yesu. Babangu akakasirika sana. Kakaangu mmoja alikuwa pale, namshukuru Mungu sasa hivi amemuokoa, ni mchungaji mzuri, anatumika kwenye makanisa ya Pentekoste. Yule kakaangu alimwambia baba, naomba huyu mtu nizungumze naye kwanza nje mara moja. Kakaangu alinitoa nje pale, akawa amenishauri akasema, dada, umeshateseka sana, hasira ya baba ni kubwa, utapata laana kubwa. Akaniambia kwa leo, hebu mwambie kwamba umeshamsikiliza, uko tayari, alafu uko mbele ya safari utaendelea tu na wokovu ili usimweke baba kwenye hali mbaya. Kwa kweli babangu alikuwa kama ni mtu anapata stress sana kwa ajili ya jambo lile. Wakati ule kaka ananiambia vile, nilisikia sauti moyoni mwangu ikisema kabisa, ukinikana mbele za watu na mimi nitakukataa mbele ya baba yangu. Kwa hiyo nikamwambia kaka, nikasema hapana, mimi siko tayari. Basi akaniambia twende turudi ndani. Tukawa tumerudi mle ndani.
Ilikuwa ni usiku pia, kikao kilikuwa kizito. Babangu ni dereva, kwa hiyo muda mwingi alikuwa anaupata usiku. Kwa hiyo baada ya kuzungumza vile, nikarudi pale ndani, baba akasema, "Haya, nipe msimamo wako wa mwisho." Nikamwambia baba, mimi siko tayari kuacha wokovu. Na nilimjibu vile kutokana na ile sauti ya Mungu ambayo nilisikia ndani yangu. Nilikuwa naamini kwa wakati ule kwamba Mungu ni mkuu sana kuliko baba yangu, na nilikuwa najua kabisa hapa baba anatumiwa tu, adui anamtumia baba kwa sababu ni mzazi, ili niteteleke nirudi nyuma. Nasema hivyo kwa sababu kuna siku babangu alikuwa ananichapa. Alivyokuwa ananichapa, ghafla nikajiona mimi niko pembeni, baba anachapa kitu kingine. Afu baba nikaa namuhurumia, alikuwa anatumia nguvu kunichapa, lakini mimi nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Mwisho aliamua kuniacha, na kwa kweli kwa siku ile sikuvimba mahali popote. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinanijengea ujasiri mkubwa wa kuendelea kumwamini Mungu licha ya umri mdogo ambao nilikuwa nao. Sasa baada ya kumwambia baba vile mle ndani, baba yangu alifanya kitu ambacho hakuwahi fanya. Alipiga magoti, akaanza kutambaa huku analia na kunitamkia maneno ya laana kwamba kama mimi ndo nilikuzaa na mimi ndo babako, mimi natembelea magoti leo, lakini wewe utakuja kutambalia tumbo, kuja kupapasa kwenye kaburi langu. Maana utakuwa kwenye mazingira magumu na wakati huo mimi sitakuwepo. Baada ya baba kuongea vile akiwa analia, na wale ndugu zangu wengine kwa kweli walilia kibinadamu. Kilikuwa ni kitu kigumu sana. Huwa sipendi kabisa kukumbuka, ni mambo magumu ambayo nilikutana nayo. Lakini sasa sikuwa na namna, Mungu ameshaniambia nikimkana mbele za watu na yeye atanikataa. Kwa hiyo nikavumilia. Baba akawa ameniambia kuanzia leo mimi sio baba yako tena, tafuta baba mwingine na ndugu zako wengine. Basi nikaa nimemuomba mama, nikamwambia naomba uongee na baba kwa sababu saizi ni usiku. Baba alitaka niondoke usiku ule ule, na ilikuwa ni hatari kutokana na umri wangu mdogo na mazingira ya usiku. Nikaomba kwamba naomba nipumzike walau kupambazuke kidogo, ikifika hata saa 11 nijue ni wapi ninakoelekea. Kweli ilivyofika saa 11 alfajiri, mama akaja kuniamsha, ondoka, babako ana hasira mno, hajalala kabisa leo, anaweza akakufanya vibaya. Kwa hiyo hiyo siku niliamka hiyo saa 11 nikaanza kuzurura tu huko mtaani. Kwa ajili ya Yesu nilikuwa naokota paka maganda ya mapera mashuleni pale ndo nakula mamiwa yale ya mishoni hivyo, kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kwenda. Yani karibu pale eneo linalotuzunguka watu wengi walikuwa wananiogopa kutokana na ule ukali ambao baba alikuwa nao. Ilipofika jioni nilikuwa najisikia kuchoka sana, tumbo likawa linaniuma sana. Nikaa nimeenda pale kanisani, kulikuwa dadangu mmoja yuko pale alikuwa ameokoka anakaa pale kanisani. Kwa hiyo nikaa nimeenda kanisa hilo lilikuwa ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, yani TAG Ebenezer Christian Center, ambalo lilikuwa linaongozwa na mchungaji ambaye amenilea, Mchungaji Festo Sambwe. Maeneo ya Chanji, waliofika Sumbawanga ni maarufu kama Mwaiseni. Sasa nilivyoingia kwa yule dada, nikaa nimemwambia naomba nichemshie chai. Akawa ameniambia nenda kanunue mandazi. Lile kanisa kule uwani kulikuwa na milango miwili ya kuingia na kutoka.
Basi akawa amebandika chai, mimi natoka ili niende dukani nichukue sukari na mandazi. Ghafla ninavyotoka upande wa kulia mlangoni, nikakutana na baba pale. Baba alikuwa na hasira kali, alikuwa ameshika panga. Wakiwa na mama, alikuwa ananifuatilia na alikuwa ameuliza niko wapi. Nadhani walikuwa wananifuatilia wakawa wameona nimeingia pale, maana pale niliingia tu jioni hiyo hiyo ya saa 2 hivi, kwa sababu nilikuwa na vizia pale kanisani, palikuwa ni jirani na nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa na vizia ile giza ili ninapoingia asinione mtu yoyote wa mazingira ya pale nyumbani. Kwa hiyo nadhani alinifuatilia. Nilivyotoka nikamuona walikuwa watu watano au sita hivi. Nikarudi kule ndani haraka, nikamwambia yule dada yangu. Namshukuru Mungu yule dada yangu sasa hivi ni mama mchungaji na ni mchungaji pia. Nikamwambia dada, wamenifuata, nimekutana na baba huko na ana hasira sana, ameshika panga ataniua. Akaniambia pita huu mlango wa kushoto, kimbia kabla hajaingia. Nikaa nakimbia, ile natoka tena nikawakuta watu wengine. Kuna kakaangu mmoja bahati mbaya sana amefariki, alikuwepo pale, alikuwa na mambo ya kishirikina, mambo ya uganga uganga wa kienyeji. Alikuwa anatafuna vitu mdomoni, yani nilivyotokeza hivi mlangoni nikakuta anatafuna vitu afu yani anavirushia kama pale mlangoni, na hakuwa peke yake, naye alikuwa na watu kama watatu hivi au wanne. Baada ya pale nikarudi tena kwa yule dada, nikaambia dada, hapa mambo yameshakuwa magumu, huko baba yupo na huku kuna watu wengine wapo, kwa hiyo tumezingirwa. Nikaambia yani hapa usalama hakuna. Yule dada akaniambia ingia huko ndani ujifiche kwenye vyumba, maana kulikuwa kama vyumba viwili pale kanisani. Kule kwa nyuma kulikuwa kama kikorido hivi, lakini kama na sebule hivi na tuvyumba tuwili pale ambavyo tulikuwa tunavitumia kwa ajili ya madarasa tofauti tofauti, waongofu wapya, darasa la watoto na vingine. Lakini vile anavyoniambia ingia, baba akawa ameingia kupiga hodi kwenye chumba chake pale. Akamuuliza Christina yuko wapi? Yule dada akaogopa sana. Baba akamwambia unamficha wakati nimemuona anaingia humu. Sasa leo ni mwisho wake. Mimi nasikia. Akamwambia yule dada fungua humu ndani mwako nikague. Yule dada akamwambia mwanaume haruhusiwi kuingia humu kwenye chumba changu. Baba akapiga mlango teke. Akaingia mule hakunikuta, walikuwa na mama hawakuniona. Baba akasema lazima yupo humu ndani, hajaenda popote kwa sababu huku watu wapo na kule wapo. Basi kama nilivyokuambia kwetu palikuwa ni jirani. Baba alienda, wakati huo alikuwa na tochi yenye mwanga mzuri kabisa. Lakini akamwagiza dada yangu akaenda wakachukua na taa ya chemli yani. Kwa hiyo wakaja wako vizuri. Sasa wakati wanafika pale wakawa wameanza kunitafuta mimi. Nilichokifanya niliona kwa kwenda hakuna. Sitasahau kwa masikitiko makubwa na machozi mengi. Nikamwambia Mungu, kama umeamua wewe kunichukua kwa wakati huu, kwenye umri huu, kwa njia hii, niko tayari. Kwa sababu kutokana na vitu ambavyo Mungu alikuwa ananifanyia na ukaribu ambao ulikuwa mkubwa na mimi wa Mungu, kwa kweli nisingeweza kukiri kumwacha Yesu, isingekuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa kweli kufa, tena kutoka moyoni mwangu nilikuwa tayari kabisa kufa, kwa sababu niliamini nikifa nitaenda mbinguni, lakini bado niliamini Mungu anaweza kunitetea pia. Nikapiga magoti sehemu ya wazi kabisa, nikapiga magoti pale, nikaa nimetulia. Wakawa wameingia, wakanipita nikiwa pale pale, wakaingia kwenye vile vivyumba vidogo vidogo vile viwili, wakaangaza, wakasema huku hayupo. Alafu ajabu, Wakarudi sasa kukaa pamoja sasa, yani kama kujadili sasa kwamba huyu mtu tumfanyaje, maana humu hatujamuona. Basi kile kikao chao wakaja wakanizunguka, yani mimi nikawa katikati, wenyewe wakanizunguka. Yani kwanza tu nilivyokuwa napumua yale mapigo ya moyo, yani hata mtu akiwa nje anaweza sikia ile hofu ya kupigwa na vile wapo wengi, yani nilikuwa najua kabisa hawa watu wamedhamiria kunifanyia kitu kibaya. Lakini cha ajabu kabisa, Mungu aliwapiga upofu wale watu, hawakuniona kabisa. Yani hata mimi tu nilibaki na shangaa. Yani unajua wanaongea vile mtu anaweza kajisogeza kidogo ananigusa kabisa hivi. Lakini nashangaa baba anasema yani ana bahati huyu mtoto. Yani leo ningemmaliza. Basi wakajadiliana pale, wakaniacha pale, wakawa wameondoka, na baba akasema akipatikana mahali popote mniambie, hata kama nitakuwa kazini. Kwa hiyo kwa kweli hilo nalo ni jambo ambalo Mungu alinifanyia ni kubwa mno kwangu, sijawahi kusahau, na mpaka sasa ninaendelea kutiwa moyo sana kwa utetezi mkubwa wa Mungu ambao aliufanya. Na baada ya baba kuonana naye kesho yake, kwa sababu mimi niliondoka nyumbani sikubeba nguo. Kwa hiyo nilienda nyumbani asubuhi ile ili walau nipate nguo za kubadilisha. Nilipofika pale mama akaniuliza jana ulikuwa wapi? Nikamwambia mama mimi nilikuwa pale pale, nyie hamkuniona. Mama alikataa kabisa. Mama akasema kwa hiyo wewe unatufanya sisi tulipigwa upofu. Nikamwambia yani kabisa. Akasema sio kweli. Nikaanza kumueleza, mlikuwa mnaongea hivi na hivi, baba alisema hivi. Kwa hiyo na tochi ulienda mkachukua na taa ya chemli, na we ulisimama hapa, baba alisimama upande huu, kaka alikuwa hapa hivyo.
Na tochi zililetwa.
Kwa hiyo walifika mahali wakakubali, kwa sababu walikuwapo wao tu, mimi nilikuwa peke yangu, sina mtetezi zaidi ya Yesu ambaye wenyewe hawakumuona kwa macho. Kwa hiyo waliamini kabisa kwamba Mungu alinitetea, na wamekuja kuamini kwa sasa baada ya kwamba wanaona Mungu ananitumia kwa ishara nyingi na miujiza mikubwa ambayo Mungu anaifanya kupitia huduma ambayo ninayo kwa sasa, nitakueleza huko baadaye. Ninamshukuru Mungu nilifanikiwa kumaliza darasa la 7, na baada ya pale nilipata ufaulu mzuri, nikachaguliwa kwenda sekondari. Nilisoma form 1 hadi form 4, lakini kwa taabu nyingi, lakini Bwana alinisaidia, niliishia hapo kuweza kuendelea kutokana na mazingira yaliyokuwa. Namshukuru Mungu ni mke wa mume mmoja na watoto 4 sasa. Hivi tunavyozungumza, binti yangu wa kwanza ameingia kidato cha 3. Niseme hivi, namshukuru sana Mungu jamani, yani kuna mambo mengine hata kueleza mtu unashindwa, maajabu ya Mungu ni mengi. Ukoo wetu ule ambao kwa kweli ulikuwa ni ukoo wa kichifu, babu yangu mimi alikuwa chifu mzaa baba, kwa hiyo uokovu ilikuwa shida. Sasa hivi kwenye ukoo wetu yani tuna wachungaji wengi, wameokoka wengi mno.
Amen.
Alafu kwa upande wa familia yetu, yani babangu na mamangu na familia kwa ujumla, yani kwa kweli, yani tuko nao vizuri kuliko kawaida, na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu. Kwa kweli wamekuwa wa baraka zaidi kuliko hata pale mwanzo kabla sijaokoka walivyokuwa wananipenda. Sasa hivi ni wa baraka zaidi, wamekuwa rafiki zangu wa karibu sana.
Na hata hivi watapata neema ya kunitazama na kunisikiliza, bila shaka watafurahi sana. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi Bwana amenisaidia, ninalitumikia shauri lake na kusudi lake ambalo nadhani ndicho kitu ambacho kilikuwako huko kwenye vita zote hizo. Ni mhubiri wa Injili. Nimekuwa nikifanya mikutano kadhaa ya nje, nafundisha semina na makongamano, semina za vijana, makongamano ya idara za wanawake, na hivyo huduma nyingi tu kwa ujumla ambazo Mungu amenijalia kuzifanya.
Baada ya hapa, jambo la msingi ni kwamba tumeona hali halisi ya maisha yako na jinsi ulivyopambana na upinzani ule na utetezi wa Mungu, na mpaka sasa Mungu anakutumia tena kwa mwalimu na mwinjilisti, na nimeshawahi kuona picha zako na hudumu mpaka nchi jirani kule Zambia na Sumbawanga yenyewe. Bado unaendelea kutumika chini ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God?
Ndiyo, naendelea kumtumikia Mungu na nashukuru Mungu kwa sasa niko chini ya malezi ya mchungaji Samuel Kimaro.
Ndio.
Mchungaji wangu mlezi amehamishwa hivi karibuni, mchungaji Ezekiel Kisumo Mkamba amehamishwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwa sasa niko na mchungaji Kimaro.